Mtazamaji wa Sullivan TV pamoja na Djuma TV, tuko hapa kwa Matias. Hapa ni kijiweni kwetu na kipindi chetu hapa kinaitwa Kijiweni Kwetu, na tuko hapa sehemu ambapo magazeti yanauzwa, magazeti mbalimbali. Kuna Daily News, kuna Mwananchi, kuna Mwanaspoti, kuna Uhuru, lakini kuna Spoti, kuna Jamhuri, kuna Zanzibar Leo. Magazeti yote 90% yanapatikana hapa. Naona gazeti la Nipashe, Jamhuri naliona pale, Mwananchi gazeti naliona hapa, kuna Habari Leo. Tukianza na upande wangu huu wa kushoto, niko na jamaa mmoja hivi anatabasamu. Mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Abubakari.
Unapenda gazeti gani katika magazeti yote?
Mimi kijana bwana, mwana sport.
Mwanaspoti.
Yeah, uhakika.
Yeah. Nimekuta hapa ukiwa uko na vibe la kutosha kwamba mlikuwa na mabishano hapa. Sijaelewa ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea.
Stori zetu za kila siku asubuhi.
Okay.
Yeah.
Na stori zenu leo zilikuwa zinahusu nini hapa kijiweni kwetu?
Zilikuwa zinahusu benchi kuwa rafiki kwa mchezaji au kutokuwa rafiki kwa mchezaji. Kuna watu wametoa mifano hai kabisa. Kuna wachezaji walikuwa benchi na wameperform vizuri, na sisi wengine tulikuwa tunatoa maelezo kwamba benchi halijawahi kuwa rafiki kwa mchezaji, tusidanganyane hapa. Kwa mjadala ulikuwa ni huo.
Kwa upande wako sasa, wewe unaona kabisa benchi ni rafiki kwa mchezaji au benchi linamharibu mchezaji?
Yaani benchi kama mwili wa binadamu na chakula, usipokula huwezi kuwa na nguvu. Tusidanganyane hapa.
Lakini anafanya mazoezi.
Kufanya mazoezi tofauti na kucheza mechi. Yaani mazoezi ingekuwa ni tiba au ingekuwa ni jambo zuri, lisingekuwa linamkosti mtu. Wachezaji wakubwa duniani wanalalamika kwamba juzi tu hapa tunasikiliza kwamba Philip Foden ni mchezaji wa Man City, ana injury ya enka, anaambiwa kwamba injury inamsababishia mtu asiwe na performance nzuri. Na huko ndo duniani wenzetu wameenda, yani leo wameendelea, wana madaktari, wana wabobezi wa afya na nini na nini, kwamba anapokuwa na injury manake hawezi kuwa na game fitness. Unapokuwa una game fitness huwezi kuwa na performance nzuri. Ndio kikubwa tulichokuwa tunakizungumza
Kwa hapa Bongo Bongo, labda pengine unaona benchi limemharibu mchezaji gani?
kwa hapa Bongo Bongo, kwa mchezaji aliyotoka Bongo au ambaye yuko Bongo.
Yaani kwa ligi yetu hii.
Mchezaji ambaye yuko benchi kiwango chake tuseme mfano kama golikipa wa national team.
Aishi Manula.
Naweza nikakuuliza swali, kwa nini Manula hachezi?
Labda pengine ana injury.
Injury hana, kwa sababu tunamuona kwenye mazoezi. Huwezi kufanya mazoezi kama una injury. Yaani wewe unaweza kuvunjika mguu ukafanya mazoezi ya mpira, jambo ambalo haliwezekani.
Unadhani kwa upande wako shida itakuwa ni nini?
Sasa shida yani, sasa ujue mpira kama mfumo wa maisha. Kuna mtu anavaa suti nzuri amependeza, lakini nyumbani kwake atakula hali. Sawa? Kuna mwingine ana stress za mkewe. Yaani kwa hata wewe Aishi Manula anaweza akawa hana injury, hana shida yoyote, lakini mwisho wa siku ana tatizo labda na klabu yake. Si hatujui, sisi ni mashabiki tunasikia kuna rumors zinazungumzika, maana yake zinaweza zikawa kweli au zisiwe kweli. Si unanielewa?
Sasa kwa nini wasiachane naye?
Hayo ni mambo binafsi ya kwao, kwa sababu si kuna mkataba. Wewe unaweza ukavunja mkataba bila kufuata vigezo vya mkataba. Basi ndio hivyo. Hayo ni mambo yao binafsi na ni vitu vyao binafsi.
Sasa kwa hiyo wewe sasa kwa kuconclude sasa upande wako. Baadaye benchi vipi lina mharibu mchezaji?
Lazima limharibu mchezaji, na hakuna mchezaji professional duniani akataka kuwa benchi. Lazima tu litamharibu, maana ata flop. Ukikaa sana benchi lazima uflop, hata ile spirit ya kucompete inashuka.
Pengine mchezaji gani ambaye unakumbuka alikaa benchi na kiwango chake kikashuka?
Kwa bongo bongo au wapi?
Popote pale.
Kuna Bojan alikuwa anacheza FC Barcelona. Amekaa benchi, akaflop, mwisho wa siku akapotea. Kwa hiyo benchi sio rafiki sana kwa maplayer.
Jamaa akasema pia naye benchi sio rafiki. Labda pengine wewe kwa mtazamo wako sasa, ukiangalia vuguvugu tulilonalo hapa Tanzania kwenye ligi yetu, tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Tukiachana na Simba Sports Club amepoteza ubingwa, ameshindwa kupata kombe la shirikisho, lakini leo ana mchezo dhidi ya Singida Big Star. Ukiwa kama mwanamichezo, na sijajua wewe ni timu gani kwanza?
Mi la Yanga Afrika.
Yanga Afrika. Leo mtani wako sasa ana mechi dhidi ya Singida, unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani kwako?
Hata Singida wenyewe msimu huu amejipambanua, amesajili na wenyewe wana timu nzuri, wana timu ya kushindana, na zisingekuwa siasa za mpira wa Tanzania hata Singida anaweza kuchukua ubingwa. Sababu mpira wa Tanzania hata leo tulikuwa tunaongelea mechi ni ngumu, lakini kuna watu wakaamua mechi.
Na mechi watu
Unaposema watu wakaamua mechi kwa maana gani?
hata waamuzi wetu, maana wanachezesha asilimia kubwa kwa maelekezo, wanaweza wakaiamua tu mechi. Mechi inaweza isiamliwe uwanjani, ikaamliwa na waamuzi wenyewe. Isiamliwe na wachezaji, performance ya wachezaji au ubora wa wachezaji, ile ikaamliwa na waamuzi wenyewe.
Lakini ukiangalia kwa ubora wa wachezaji wa Singida na wachezaji wa Simba Sports Club, wachezaji gani ambao wako bora
Ubora wa wachezaji. Simba wako bora ila hawana tofauti kubwa sana. Tofauti ni ndogo ndogo sana.
na Singida?
Na Singida. Singida nanyo simesajili. Ukiangalia wakina Rupia, wakina Soa, Maseka wao, sijui wakina nani, wote wanatoa ushindani kama wachezaji tu wa Simba. Sasa ukiangalia kama Jonathan Sowah, Steka wa Singida na huyu Ateba, hawatofautiani sana. Soa amekuja nadhani dirisha dogo, lakini ana magoli 11. Ateba amekaa nanili huyo Mkwala, wameanza msimu wako mle mle. Goli 10 sijui 11 nazo wanazo. Yaani hawatofautiani sana. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri bila makando kando. Mechi lazima iwe nzuri.
Tunaona katika mchezo wa kwanza Simba Sports Club ilicheza dhidi ya Singida kule Singida. Tunaona mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini Simba aliondoka na ushindi wa bao 1. Kwa taswira ya mchezo uliopita, wewe kama shabiki wa klabu ya Yanga na mpenda soka, unaona kabisa leo Simba ana asilimia ngapi za kutoboa?
Simba kwa vile ukiangalia dominate performance ya Simba na Singida kwa msimu huu, lazima umpe asilimia hata 60 Simba, 40 Singida. Kutokana na performance yao kiwanjani, lazima kuna mtu atakuwa na performance kubwa, mwingine atakuwa na performance ndogo. Na hata ukiangalia tu kwenye hizi kampuni zetu za kubeti, lazima Simba chini, Singida ana odds kubwa sababu ya dominate na aina ya mchezo wanaocheza.
Neno lako sasa leo kuelekea katika mchezo huo, unawaambia nini wale watakaopewa dhamana au waliopewa dhamana ya kuchezesha mchezo wa leo wa Singida dhidi ya Simba Sports Club?
Hasa wewe waamuzi wa Tanzania kuna la kuambia. Yaani hata uongee nini, maelekezo wakiamua kuyafuata wanayafuata, huwezi kuongea kitu. Wakiamua kuyafuata maelekezo wanayafuata. Yaani hata uongeje, kwani tumeanza kuongea leo?
Maelekezo gani ambao wanayafuata?
Kuna kipindi misimu kama minne mitano iliyoisha nadhani Lipuli sasa hivi imeshuka daraja. Kuna mechi moja ni Metacha nadhani ndo alikuwa golini, mechi ya Yanga na Lipuli. Metacha kadaka mpira humo ndani ya kamba, ukawekwa kona. Alafu mwamuzi anaona. Kwa hiyo maelekezo yakitoka huwezi kwa sasa utafanyeje?
Yale ni maelekezo.
Kama mechi ya Namungo, Namungo anacheza na Simba. Defender wa Namungo anageuka anamwangalia Ateba anapewa red card. Sasa wewe unaniambia hiyo inahitaji paka mzungu aje ndio ujue kabisa ili haya ni maelekezo, paka mzungu atoke Ujerumani aje.
Maelekezo haya yanatoka wapi?
Sijui ya uongozi.
Uongozi wa Simba.
Viongozi wa mpira wetu wenye zamana na mpira wetu, sasa viongozi ndio wanatoa hayo maelekezo kwa waamuzi wao.
Mimi natamani uongee na viongozi sasa. Unawaambia nini viongozi?
Viongozi wa Tanzania, ndio maana hata Mzee Mwinyi alisema Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu. Ni kweli. Viongozi hawezi hata uongee nini yale yale. Paka si unaona mechi ya Simba na Yanga imeahirishwa. Paka leo ametoa reason ni nini? Walikwambia wana sababu ni viashiria vya rushwa sijui na uvunjifu wa amani. Paka leo upelelezi unafanyika, matokeo hayapo.
Hamchezi.
Kutokucheza Yanga na yeye atakuwa yuko sahihi. Yuko sahihi. Kwa nini ile mechi haikuchezwa? Na hakuna kanuni inayosema usipofanya mazoezi siku moja ususie mechi. Yaani atakiwa ukacheze afu na wewe wakilisha malalamiko yako kule yasikilizwe, sio ususie mechi. Sasa na Yanga akisusia mechi mnaamua nini? Nani anakuwa na makosa? Yanga akisusia naye mechi. Bungeni wameenda, majibu hayajapatikana. Yamepatikana. Wanaulizwa mbele ya waziri wa michezo mwenyewe anaulizwa. Ana fact yoyote, ana sababu yoyote.
Neno lako sasa kwa uongozi wa mpira wa Tanzania.
Neno langu mimi siwezi mimi conclusion kwenye mpira wa Tanzania siwezi kuitoa. Maana makosa ni yale yale. Yanakuwa yanajirudia, yanakuwa yanapoteza muda. Yaani makosa ni yale yale.
Nini kifanyike unadhani makosa yataisha?
Nini kifanyike? Labda serikali kama iko serious, hawa viongozi wa mpira wa Tanzania hawa wote wazao wa umu.
TFF, bodi ya ligi.
Sijui waletwe Waarabu tu waje waongoze mpira wa Tanzania au watu kutoka nchi jirani. Sasa maana kila mtu alozaliwa ni Simba na Yanga.
Yaani kila mtu alizaliwa ni Simba na Yanga. Hawezi kukubali aone timu yake labda imeflop au ina matatizo, na atalazimisha ainue. Na hata kwenye timu hizi ndogo ndogo ni Simba na Yanga. Kwa hiyo Simba na Yanga lazima atakaa watadominate soka letu muda mrefu kutokana na siasa za mpira wa Tanzania.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.